Waliwasili hapa wakiwa na nia ya kujivinjari kwa kutizama mandhari ya mporomoko wa Kamudhima. Lakini sasa safari ya vijana hao wa kanisa Katoliki la Kamuyu imegeuka na kuwa karaha, huku wakisalia kumtafuta mwenzao ambao huenda akawa amesombwa na maji haya katika mto huu wa Chania.
Akaniambia ameenda haja, ndio nikamgojea hakukuja, ndio nikaenda kumwangalia. Wakati nilienda kumwangalia sikumpata, nikamwita na hakuitika, but kuna vijana wengine walikuwa wanaogelea hiyo side ingine. Nikaenda nikawauliza ama wamemwona, wakaniambia walimuona akielekea hiyo side.
Na hapa juhudi za kumsaka kijana anayejulikana kwa jina Stephen Derango mwenye umri wa miaka 19 zikachacha kutoka nchi kavu hadi majini, wasiweze kumpata. Na tumaini kuu ni kwa huyu jamaa pekee, kwani hakuna wezaye kupiga mbizi kumtafuta kijana anayedaiwa kusombwa na maji haya.
Saa hiyo nikakuta hakuna divers, hakuna nini, ndio tukajaribu kuwasiliana na watu wa Chiga Damu, chief wa Chiga Damu, ingia hawa tulikuwa tunatafuta wa kutoka Red Cross na
Huku mporomoko huu wa maji ukikisiwa kuwa futi 20, ni wazi kwamba hakuna vifaa vya kutosha.
Ombi langu ni kama kuna divers, hata kama ni wa Kenya Navy, wakuje watusaidie, kwa sababu ombi yangu mimi ni nione mtoto wangu ndio ni accept, I accept hiyo ndio ilitendeka.
Na sasa safari ya wamishonari hawa takriban 40 kutoka eneo la Karatina na Romoru na Nyeri imewatumbukia nyongo, na lilosalia ni kuutafuta mwili wa mwenzao. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.